Wachokonozi.
Kwa hiyo tunavyojadili mambo ya intelligence psychology, lazima tunaangalia perspective tofauti.
Naam, naam.
Tunaangalia jeshi kama system na unaangalia jeshi kama behavior za wale walioko kwenye system.
Mhm. Naam, naam.
Sasa mwanasiasa tu akituambia jeshi letu linafanya hivi na hivi, tunajiuliza, je, ni system ya jeshi letu au ni behavior walizojitengenezea wanajeshi wetu kwa kushindwa ku define system?
Mm, mm, mm,
Maana mtu anaweza akaingia kwenye system na akashindwa kuidefine system.
mm. System. Naam.
Kwa hiyo ni shida. Mwisho wa siku akasema jeshi ni bovu.
Mm.
Alafu unajua anyway, kitaalamu unaposema jeshi letu lina shida, unaambia maadui zetu kwamba jeshi letu lina shida.
Mm.
Sasa lazima ujue unazungumza jeshi hivi, lazima useme askari jeshi wetu wana shida, sio mfumo wetu.
Sio jeshi.
Unaposema jeshi letu, maana unaambia maadui mfumo wetu sisi ni dhaifu. Sijui umenipata bwana?
Okay. Naam, naam, naam.
Mfumo wetu ni anyway, mimi kwa upande wangu kiintelijensia nadhani ile ni kosa kusema jeshi letu lina matatizo.
Dhaifu. Mm, mm,
Je, ni system ya jeshi? Mwanasiasa atuambie kwamba jamani, system yetu ya jeshi ina shida, ni dhaifu, au tabia za watu ambao tunaweka kwenye system upeo wao ni mdogo, hawawezi kudefine system inataka nini.
mm. Okay. Wana shida. Okay.
Yes, kwa sababu huwezi kuniambia mtu ameapa kufa kwa ajili ya watu wengine alafu aanze kuwaua watu wao kabla mtu wa kuwaua watu wao hajatokea.
Naam. Mhm. Mm. Naam, naam, naam.
Unagundua watu wetu wameshindwa kudefine mfumo wa kijeshi.
Mm. Mm, mm.
Anyway, ni upeo wangu wa uelewa.
Naam, naam.
Yeah.
Ah, lakini imetokea wananchi wamelipokea na baadhi wamejazwa maneno na kuumia juu ya vitendo vinavyotokea hivi. Kisaikolojia inakuwaje?
Ni kwa sababu ni wananchi. Unajua kuna wanafamilia, kuna wananchi na walimwengu. Sasa mi sio mwanafamilia, sio mwananchi, mi ni mlimwengu.
Mm.
Kwa wananchi lazima waumie, maana upeo wao wanaona wanachooneshwa na wanasikia wanachosikia.
Okay.
Lakini sisi tunaona tunachotaka kuona na kusikia tunachotaka kusikia.
Mm.
Hiyo ndio difference.
Okay. Kwa wakati
Kwa wakati mwananchi anaumizwa kwa sababu mwanasiasa amemwambia jeshi letu lina shida, sisi walimwengu lazima tuone katika mtazamo niliyokuambia.
wana mm.
Nini shida iko wapi?
Naam, naam, naam.
Ni upeo wa watu hawawezi kudefine mambo waliopewa kwenye system, au ni system ndio ina shida?
Mhm. Mm. Okay.
Wazungumze wazi na wasizungumze kwa kushtumu, wazungumze kwa kujenga, kwa sababu hata hao wanaoitwa jeshi wanatakiwa wajihesabu.
Mm. Okay. Okay. Mm. Mm.
Unajua kwenye hii michezo ya kurusharusha mateke tunasema lazima ujue kugawa kwa idadi.
Mhm.
Unaposema wewe ni jeshi lazima ujue idadi yako na idadi ya watu ambao unawafanyia vitu vibaya.
Mm.
Lazima ujue kugawa idadi. Sasa wananchi wakijua kugawa idadi wanajua nani ana nguvu.
Mm. Okay.
Watanzania wako milioni 60.
Mm.
Ukijumlisha majeshi yote wako milioni ngapi?
Mmoja wanafika?
Wanaweza kufika maybe, lakini sasa kama ni wanajeshi ambao wamejifunza mbinu za kijeshi kiutimamu kabisa, unagawa idadi.
Mm. Mm. Kinsi dhani. Mm. Naam.
Na uangalie idadi ya silaha, unaangalia idadi ya manpower.
Mm.
Maana unaweza ukawa na silaha lakini zisifanye kazi, watu wakiamua kukugawa kwa idadi.
Okay.
Yeah.
Mm.
Na ndio maana kwenye vita unagawa kwa idadi, lazima ujue adui yako ana wanajeshi wangapi, makadirio, ndio upeleke watu kwenye vita.
Okay. Mm.
Kwa hiyo hata kama ndio wanafanya vitu vibaya, sidhani kama ni mfumo. Nadhani mfumo unajua hiyo kanuni ya kugawa kwa idadi.
Okay. Na pengine mfumo unashughulikia hiki kitu.
Yes.
Yeah.
Sijui, sitaki kuzungumza sana kwa kina, lakini mtazamo ambao nadhamani watu wetu wapate ni kwamba unaposikia mwanasiasa anazungumza jeshi lina shida, muulize swali.
Mm. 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 Mhm.
Ni jeshi mfumo au ni jeshi tabia za watu tuliowapa nafasi kwenye mfumo?
Okay. Sasa kama nchi tunakuja na maoni gani? Kwamba jeshi lichomoa wale watu wenye tabia ambazo sizo au mfumo ufumuliwe kuna mfumo mwingine?
Katika nchi zenye watu wenye akili timamu, jeshi ni sekta nyeti sana. Kwa hiyo hautakiwi tu kuwapa watu nafasi kwa sababu wanajua kusoma na kuandika.
Mm. Au wamemaliza form 4 na grade ngapi?
Mtu anatakiwa aende jeshini ni mtu mwenye akili timamu.
Na mwili timamu.
Maana kwenda jeshini kazi sio kufa tu, sio kuwapa kufa tu.
Mm. Mm.
Lazima uje na vitu vingine vya ziada, ubuni silaha, ubuni nini, ulete mbinu mpya za kivita. Kama mimi watu wenye akili finyu kama zangu, huwezi kukuta unaenda jeshini alafu we bado unaamini katika vita.
Mm. Mm.
Mimi nadhani vita ni tukio la mwisho badala ya akili kushindwa kufanya kazi.
Yani compromisation ile ishindikane.
Watu wanaotumia midomo kwa nini waende vitani? Watu wenye akili kwa nini waende vitani?
Mm.
Njoo mezani tu discuss.
Kwa ile ni option ya mwisho.
Ile ni option ya mwisho ya mapungufu ya akili. Anyway, mimi ni uelewa wangu mimi.
Mm.
Sababu nauelewa kwamba Mwanadamu yoyote unaweza kushughulika naye kwa mdomo tu na maneno, sio lazima umpelekee silaha.
Na kwa ni mchezo wa fikra.
Unaweza kucheza naye tu kwa mdomo na maneno na mkamaliza tofauti zote, sio lazima umpelekee silaha.
Okay.
Mimi kwa upeo wangu nikiona watu wanadhibitiwa kwa silaha, naona wanaowadhibiti ni watu dhaifu. Yes, labda kwa sababu natumia psychological perspective.
Okay.
Yeah.
Naam.
Kama naweza kuzungumza na teja na jambazi anayetaka kuiba na kudhuru, mbakaji and so forth. Kama naweza kuzungumza na mtu aliyeamua kujiua akaahirisha kujiua, nashindwaje kuzungumza na mtu ambaye anataka vita na sisi airishe vita?
Naam, naam.
I can do that.
Naam, naam, naam.
Kwa jeshi sio ubabe, ni udhaifu. Kwa majeshi yetu ya Kiafrika yanatakiwa kudevelop na kutoka kwenye hiyo scenario ya kikoloni.
Ile ya ubabe.
Ule ukoloni, wakoloni walikuwa wanatumia ubabe kwa sababu hawana skills.
Sababu hii inaitwa force.
Yes. Walitumia defense force kwa sababu hawana skills ya kudili na Mwafrika. Sasa na sisi system zetu zimeadapt kutumia force. That's why vita Afrika viishi. Lakini ili Afrika vita viishi lazima turudi kwenye asili yetu.
Okay.
Waafrika wanamaliza vita kwa ng'ombe, kwa mbuzi na majadiliano ya wazee. Moto ukiwasha mbuzi akachinjwa, Afrika vita vimeisha.
Lakini yale ilikuwa ni masuala ya kijadi zaidi.
Sio jadi, ndio uelewa halisi. Huwezi maliza vita na mtu kwa risasi. Ule ni udhaifu.
Au tumekopi kutoka nje.
Mimi nimekuambia hivi, kama mimi binafsi naweza kuzungumza na mtu aliyeamua kujiua akaahirisha kujiua, nashindwaje kuzungumza na mtu anayetaka vita airishe vita?
Inawezekana.
Inawezekana. Kwa nini nitumie silaha? Kwa kutumia silaha kumdhibiti mtu mwingine, wewe unaonyesha udhaifu kwamba huwezi kumanipulate yule mwanadamu aingie kwenye frequency yako. Kwa ni udhaifu. Mimi kwa uelewa wangu wa kijeshi naoelewa, ule ni udhaifu.
Okay.
Kutumia silaha kwa ajili ya watu wengine kama kweli wanawateka ni udhaifu, kwamba huna skills za kudili na haujajiandaa kupokea uelewa wa watu wengine.
Kama kweli wanawateka. Okay. Labda
Kwa hiyo ndio maana nasema jeshi wanatakiwa waende watu timamu, sio watu wanaopumua tu na kuwapa kufa kwa ajili ya wengine.
labda si unajua jeshi ni order. Wanapokea pengine maagizo.
Oda maana yake ni mpangilio, sio maagizo.
Okay, tuassume basi kwa maana ya maagizo kwamba maagizo kutoka. Maagizo kutoka
Anayekuagiza yeye ni nani?
hierarchy.
Yeye anapumua kutoka wapi?
Ni hierarchy.
Sawa, ni system tu, ni drama.
Yeah.
Yeye anapumua kutoka wapi?
Ni of course ni hii pumzi.
We have to question maagizo yako kama hayana utimamu, maana sio watu wote wa kawaida, sio kila saa wako timamu. Kuna watu sometimes wanakuwa vichaa.
Lakini sio
Kwa mtu anaweza katoa oda, lakini ni oda ya kichaa,
kinachoagiza pale ni mfumo, sio mtu, sio mtu.
sio mfumo. Lazima tutoke kwenye oda twende kwenye uelewa.
Lakini utaratibu pengine wa jeshi sio huo.
Wachokonozi.